Sana wa Kenya. Kwa majina ni Kibiriti, kijana wa Edwin Watenya Sifuna. Mimi nafurahia jinsi yule rais ambayo tunampakia virago zake anatufanyia. Tulikuwa tunasumbuka sana mahali tutapata pesa ya kukampeni. Tumesumbuka sana, tukaambia Mungu, ukileta Mungu leta, tutaacha Mungu leta. Saa hii pesa ya kukampeni iko pale kwa Ruto. Naambia wafuasi wa Sifuna kama mimi, tuende tuchukue pale pesa. Ukipewa 10,000, tano unapatia Sifuna. Ukipewa 5,000, 2,500 ni ya Edwin Watenya Sifuna. Lazima tusaidie maskini akuwe rais wa nchi hii. Tumechoka kuona hao matajiri wakipangana pangana tu, wakipangana pangana tu. Tunataka kuona maskini sasa akikuwa tajiri katika nchi hii, akiwa president wa nchi hii. Mambo ya pili, tunaona rais ameona ati kuwa huyu kijana anaitwa Sifuna ako na ile jeshi ya baba Raila Amolo Odinga. Sasa tumesema tunaenda kuregister party. Sangwenya mwingine anatumwa na William Samoei Ruto, ati yeye pia anaenda kututangulia kuregister party. Tunataka kukuambia ndugu yangu, mimi nataka kukuambia hivi na sikuogopi. Wewe ni sangwenya sangwenya tu, wakati huu sangwenya yako itaisha. Si lazima tuende na Linda. Sisi hatufuati Sifuna juu ya Linda Mwananchi. Na nataka Ruto asikie hii mambo. Bwana, tufuati Sifuna juu ya Linda Mwananchi. Tunafuata Sifuna juu ya jina yake Edwin Watenya Sifuna. Tunafuata Sifuna kwa sababu ya ideology yake. Sasa kama wewe ni mwanaume, si uende uchukue birth certificate yake utoe jina ya Sifuna basi niwache kumtafuta. Ni very simple. Chukua birth certificate yake utoe hiyo jina yake ya Sifuna. Nijue sasa ana hiyo jina. Ana hiyo jina ndio sasa niwache kumfuata. As long atakuwa Sifuna, aniambia amekuja na chama yoyote. Hata kitu akikuja na chama inaitwa ati viatu tengeneza Kenya, mimi nitafuata tu. Mimi nitafuata tu. Hata akikuja na chama yoyote panda miti, mimi nitafuata tu. Naambia Sifuna kama umeenda na Linda Mwananchi, tubadilishe jina. Tuweke hata jaza kikombe na tufike nayo katika uchaguzi tutoe huyu msaliti, muasi. Very simple. Very simple. Sisi tunafuata Edwin Watenya Sifuna juu ya ideology yake, sio Linda Mwananchi. Sasa wewe mwenye umekimbia kwenda kuregister unataka kusangwenya nayo, nakwambia wewe ndugu yangu. Ndugu yangu, tuliona hiyo mambo wakati wa nini 207. Kulikuwa na mwingine alienda kuregister original ODM. Akafaulu nayo. Raila alikuwa mtu mzuri. Juu alikuwa mtu muungwana akampatia 50, 57 million. Sasa wewe pia ulikuwa unadhani ukienda kuregister sasa mtatumaliza juu hatuna pesa. Juu hatuna pesa sasa sisi hatutaweza kukulipa. Bwana ndugu yangu, enda na hiyo chama. Enda nayo. Hatutaki hata hiyo Linda Mwananchi, enda nayo. Edwin Watenya Sifuna, kuja nikupatie jina ya chama. Kuja ndugu yangu, nitakupatia jina ya chama. Very simple. Bwana Ruto hautatupatia kazi gumu. Hautatupatia kazi gumu hata kidogo. Mambo ya pili, nataka kuambia masupporters wa Edwin Watenya Sifuna, Homa Bay tunaingia. Homa Bay tunakuja. Kama ni hizo mapangale, tumekubali. Jeshi ya baba wako hairudi nyuma. Watu wa Homa Bay wamesema wanataka kuona Edwin Watenya Sifuna Homa Bay. Na wameambia Gladys Wanga, wewe Wanga, umeenda kwa Ruto peke yako. Sisi hatuko na William Samoei Ruto. Uko na Ruto peke yako. Sisi hatuko na William Samoei Ruto. Na ukijaribu kuguza Sifuna kikuja hapa, wewe pia tunakuguza. Wanga alibeba mkono akasema kila mtu auze sera yake. Sasa saa hii nyinyi tuliwaacha mkauza kipindi yenu, tunakuja Homa Bay. Kama wewe ni mwanamke ukweli, mwanamke mwenye kona ndevu, mwanamke mwenye anaweza uua watu, utujaribu. Tunakuja Homa Bay. Wanga tunakuja. Tunakuja na tuogopi, tunakuja Homa Bay. Nikimaliza nataka kusema hivi. Wajaluo wenzangu, sisi Waluhya walisimama na sisi miaka 40 wakiwa na support Raila Amolo Odinga. Wamekuwa wakitembea na sisi, wakivaa na sisi sufuria, tukikaa nao, tukitoka hapa tukipanda nao basi, tukikaa nao kwa sambaza, tumekaa na Waluhya kama madugu zetu. Ni zamu ya sasa sisi pia tulipe Waluhya deni yao. Mjaluo si mtu wa kupenda madeni. Mimi kama Jaluo nikiwa na deni ya mtu inabidi sifilingi niko sawa. Mimi kitu ambayo najua sina deni ya William Samoei Ruto, niko na deni ya Edwin Watenya Sifuna. Lazima nitimize ndoto ya deni. Yule elder wa Mjaluo mwenye alikuwa anasema ati sisi tutasupport William Samoei Ruto, ati mtu yoyote ata support William Samoei Ruto amelaniwa. Bwana, sisi tuliona wazee Hizo laana tulizizoea. Wewe mzee kwanza, wewe ni sangwenya. Mzee Sangwenya anakuja kutuambia hata ananilaani mimi. Ati juu sasa umetoka pesa kwa William Samoei Ruto unasema unaweza nilaani. Wewe mzee, tunajua ni pesa ndio inakufanya unaongeongea hivyo. Hakuna ati unasema ati wenye wanasema one term kwa Wajaluo umewalaani. Ati hapa kwa Wajaluoni sisi wote tunaenda kusupport William Samoei Ruto. Wewe enda kivyako. Enda kivyako. Hakuna Mjaluo mwenye atasimama, hakuna mtu yote ataenda na wewe. Kura ni demokrasi. Nikisema naenda one term, usinilazimisha ati sasa unataka kunilaani. Mumeambiwa mubembeleze kura mkashindwa. Tumewapatia nafasi muuze propaganda mkashindwa. Mimi nashindwa na William Samoei Ruto bado amekaa nao masangwenya, wanaribu wakati atawasaidia 2027. Wameweka hadi wanatutishia na laani. Enyewe Ruto umeisha bwana. Kubali tu umeisha. Inafika mahali sasa huna kura unatulazimisha hadi na mambo ya laana, unajaribu kutushtua nayo. Bwana sisi hatu tulaani. Tutaongeza kubarikiwa. Na mimi naambia supporters wote wa Edwin Watenya Sifuna na waomba. Naona saa hii mlolongo ya State House imepangwa. Duve duve chakula iko, na waomba. Tukifika pale tuchukue pesa tudonatie Edwin Watenya Sifuna. Sifuna, weka paybill. Pesa inatoka kwa Ruto kwa akaunti ya Sifuna direct. Hivyo ndio vile tunataka kufanya. Account pesa tunaamuka asubuhi. Ruto akisema watu wanapatana State House, amuka hata saa 5, usilale, enda chukua pesa State House by saa 2 asubuhi. Akaunti ya Sifuna pesa imejaa. Hivyo ndio vile tutaokoa nchi. Nyang'anya tajiri, patia masikini. Hiyo ndio slogan. Tumemaliza hii mambo, kata hiyo kitu.